Na Mashariki Morogoro. Tumeshiriki maonesho ya wiki ya serikali za mitaa Mara. Tumeshiriki wiki la umoja wa vijana Simiyu wakati wa kuzima mwenge. Lakini pili, tumeshiriki mkutano wa kamati ya ushauri ya mkoa Ruvuma na shule za sekondari katika mikoa kadhaa. Lakini lingine, tutafikia wananchi moja kwa moja kupitia kwenye magazeti, kwenye blogu na kwenye television mbalimbali. Lakini mpango mwingine ambao tumeuandaa ni kuanzisha klabu za uchaguzi kwenye shule za sekondari. Tume ina mpango wa kuanzisha klabu za uchaguzi kwenye shule za sekondari, na tuwashauri na kuwaomba wale wanafunzi wa shule za sekondari kuanzia form 1 form 6, hata mfumo wao wa uchaguzi wa class monitor, kilanja mkuu wa dada au kaka, watumie mfumo wa tume ya uchaguzi, ili wakiingia huku kwenye harakati za kichaguzi wao wanajua mfumo mzima. Lakini pia tutakwenda hata shule vya elimu ya juu na vile vya elimu ya kawaida na kuelimisha na kuanzisha klabu kule. Lakini pili, hata wewe kuwaomba wanapomchagua rais wa chuo ili watumie mfumo huu wa uchaguzi ili waweze kufanya mambo yale vizuri. Lakini lingine sasa tunakwenda kuwafikia moja kwa moja, tunaomba viongozi wa dini, tutawapelekea mpaka viongozi wa dini wanapokuwa kanisani na msikitini waweze kuzungumzia masuala haya ya elimu ya mpiga kura. Akikosa kwenye redio Dodoma FM, akikosa kwenye television, akikosa shule ya sekondari, akikosa shule ya elimu ya juu, kanisani anakwenda, msikitini anakwenda. Tunamuomba pale shehe au mchungaji au padri, kabla hajaanza misa ya Jumapili au ile ya Ijumaa, basi azungumze maneno mawili matatu kuhusu elimu ya mpiga kura. Lakini jambo lingine ni kwamba tunawafikia viongozi waandamizi. Tumemwandikia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI na hata Katibu Mkuu Kiongozi watupe fursa ya kutoa elimu ya mpiga kura kwa viongozi waandamizi wanapokuwa kwenye mkusanyiko wao, kwa mfano kwa mkoa, kwa wilaya. Tumeomba pia ratiba ya mabaraza madiwani nchi nzima, tuwafikie wale madiwani. Madiwani ni wenye viti wa kamati za maendeleo za kata. Kamati za maendeleo za kata pale wakifikishiwa elimu kutoka madiwani, wale wajumbe wa kamati za maendeleo za kata ni wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji. Wakienda kule mikutano mikuu ya vijiji, wananchi wanakusanyika pale. Lakini pia tumeomba hata kwa mikutano mikuu ya vijiji tufike kule. Kwa ni mfumo tumeuandaa hivyo, lakini mwisho na sio kwa muhimu, tumeandika mfumo wa kuzialika asasi na taasisi na watu binafsi wanaopenda kabla ya kutoa elimu ya mpiga kura. Mpaka dakika tumeshapata asasi 24. Tunazihakiki tuzipe elimu ya mpiga kura. Nitumie fursa hii kuwaomba watu asasi mbalimbali. Nitumie fursa hii pia kuwaalika Dodoma FM. Ombeni kibali cha kutoa mpiga kura ili muweze kuja kutoa elimu ya mpiga kura. Sababu ni sifa za kuwa kupata kibali, lazima umesajiliwa Tanzania. Lakini viongozi watatu wawili lazima wawe ni wa Tanzania. Lakini pili, tuonyeshe unataka kutoa mpiga kura katika eneo gani. Lakini tatu, sasa tunasema taasisi yako usio umefanya tatizo lolote la kimaadili la kuleta uvunjifu wa amani ndani katika ule muda ambao umefanya hiyo kazi. Lakini nne, unaomba kibali at least uwe miezi 6 umeshafanya kazi ya aina yote nchini Tanzania. Kwa hiyo tunawalika watu waje, tuwape vibali waweze kusaidia kutoa elimu ya mpiga kura.
Moja kati ya njia au taratibu ambazo mtazitumia ni kuanzisha klabu mashuleni kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi wawe na misingi kuhusiana na swala zima la elimu ya mpiga kura.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ni wapi ambapo mmeona kama ni changamoto fulani kwa wananchi mpaka kufikia hatua ya kuanzisha hizi klabu ili kujengea misingi bora wanafunzi?
Klabu ni njia moja ya kutoa elimu ya mpiga kura. Tunasema vile kuwaandaa wapiga kura watarajiwa, kuandaa wapigiwa kura watarajiwa. Ukipata ile kundi la wanafunzi wa form 1 mpaka form 6 likienda nyumbani litawaelimisha wazazi kule, lakini na wenyewe wakikisha kwenye uchaguzi watakuwa perfect. Tumeona kwa sababu gani? 2015 asilimia 67 ndio waliopiga kura kati ya watu milioni 23 walioandikishwa. Watu waliopiga kura milioni 15. Ni tofauti kubwa sana. Lakini baadhi ya kura zimeharibika. Lakini ukiangalia baadhi ya kura zingine zilizopigwa, ukiziona moja kwa moja unajua huyu mtu amekosa elimu ya mpiga kura. Mathalan, mimi ni Kailima mgombea na wewe bwana ni mgombea. Pengine yule anakutaka wewe, anachofanya anatoboa na kukata jina la Kailima afu anakuwekea wewe vema. Hiyo ni kura iliyoharibika. Lakini huku anasema mimi nimempigia kura ninayemtaka, lakini kumbe ni kura ambayo imeharibika. Sasa hii ni automatic inaonekana ni ukosefu wa elimu ya mpiga kura. Lakini nyingine ni taratibu ambayo tutazungumzia vipindi vijavyo, ni mabishano yanayotokea kwenye kituo cha kupigia kura, kura hii ni vema au sio vema. Elimu ya mpiga kura inasema alama yoyote utakayoiweka, mradi siwe tusi, alama yoyote utakayoiweka kwenye chumba cha mgombea, jina la chama cha mgombea au kwenye uwezo wa mgombea, hiyo ni kura halali. Lakini imekuwa ni mtihani kwenye vyumba vya kuhesabia kura. Tutazungumza kwenye mada inayokuja. Kwa ndio tumeona kwamba ni moja ya changamoto iliyokuwepo. Lakini lingine, unawasikia wananchi wanakuambia, mimi najisajili kupiga, najisajili halafu Siende kupiga kura kwa sababu mambo yako yale yale.
Yeah.
Lakini wafahamu nchi hii, hata tutazungumzia kwenye mada, nchi hii tuna mshindi anashinda kwa idadi ya kura, sio kwa asilimia. Kura yako wewe inamuingiza mtu usiyemtaka madarakani. Kura yako wewe itamuingiza unayemtaka madarakani. Sasa kura na hii ndio tunaelimisha, nendeni mkapige kura, kwa sababu mustakabali wa nchi hii ni kura yako.